Hivi karibuni kuna interview nafikiri ALIKIBA amefanya aka clarify issue yake na BABI SHERRY kwamba ni mshikaji tu na yeye amekuwa akisupport washikaji zake. Kwa hiyo hata ile siku ya birthday kile ambacho kilionekana ilikuwa kama ni kushow love kwa mshikaji wake. Sasa hivi mashabiki wa ALIKIBA ni kama hawajataka kumove on kwa BABI SHERRY. Ukipitia kwenye posti zake, asilimia kubwa wanachokizungumza ni ALIKIBA tu. Kila posti anayopandisha comments ndo hizo hizo zitazungumza chombo ya King, mali ya King Kiba au vipi? Wanamchukulia kama shemeji yao tayari. Though ALIKIBA hajawahi kumtambulisha official, lakini wao wanamchukulia hivyo. So nilikuwa napita kwenye moja ya posti ambayo aliweka tu picha yake mwenyewe alafu akaandika good food good mood. Hapa ametulia tu. Comments hapa, bi mzuri, chombo ya King Kiba. Mwingine kaandika sura tunayo, shepu tunayo, rangi tunayo, hapa haters mnatuzidi nini? Mwingine kaandika msalimie sana mfalme wa Bongo Flava. Mwingine kaandika shemeji tumekufollow mapema. Mwingine kaandika mali ya King Kiba. Mwingine kaandika hello beautiful, nauliza mbona King simuoni, umemficha wapi jamani? Tuletee King wetu, tumemiss bi mzuri. Mwingine ameandika nimekufollow juu ya ALIKIBA bi mzuri wetu. Upo full masnondo bidada, huna baya, chombo ya King imetulia ikatulizana. Mwingine kaandika sijui umempa nini ALIKIBA wewe, yaani nakuchukia, umekuja kuharibu kabisa maisha ya ALIKIBA huku mitandaoni. Kamtusi na kumtusi hapa. Mwingine kaandika yani hata kama uwe mzuri vipi, lakini sijawahi kukubali hata siku moja. Sidhani kama ALIKIBA ana deserve kuwa na mtu kama wewe, wewe hufai kabisa. Sawa. Huyu mwingine ameandika na kusalimia tu popote ulipo shemela wa taifa. Usijisahaulishe, tuko hapa kushuhudia matukio tu, mbona kumepoa jamani. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kwenye sehemu ya comments. Like ukitembelea page yake asilimia kubwa utakutana na aina hiyo ya comments. Na yeye mwenyewe sio mtu wa kujibu comments, ni mtu ambaye ataposti anaendelea na mambo yake like kama hakuna kitu ambacho kimetokea. Lakini ndio hivyo, Ali nafikiri kama kuna kingine ambacho kinaendelea kati yao atakuja yeye mwenyewe kukionyesha, lakini so far tunachokijua ni kwamba zilikuwa ni rumors tu za kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, na yale yote ambayo yalikuwa yanaonekana baina yao yalionyesha dhahiri kwamba kuna mahusiano ya kimapenzi. Kukawa kuna stories za kwamba Ali kamnunulia gari huyu bidada, amejitoa sana, anapigwa matukio lakini hataki kumwacha. Vingi sana vilizungumzwa, au sio? Sijui una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.